Asanteni sana. Hivyo basi, Sabato ya leo tunaenda kujifunza Biblia, na ningeomba tuzime pale kidogo. Tuzime kidogo. Asanteni sana. Sabato ya siku ya leo tunaenda kujifunza maandiko matakatifu, na kama ilivyokuwa desturi yetu ni kwamba tunasema ya kwamba Biblia ndiyo iko na muongozo na iko na jawabu tosha ya sisi tulio hai kujifunza hali za Mungu aliye juu mbinguni, huyo Mungu aliyetuumba. Na hivyo ndio maana leo nataka tujifunze somo fupi, ila ni somo linakuwa ndefu, ila tutajifunza kwa ufupi tu. Na ijapokuwa watu wanaweza kuwa na maswali, ukiwa na swali lolote unaweza liandika pale chini, na basi tutaweza kulijibu kama vile lilivyoulizwa. Hivyo basi leo tutajifunza somo lihusianalo na Sabato. Sababu wengi wanasema ya kwamba Wasabato wanapenda kufunza Sabato peke yake, ila ile jambo inafanya Wasabato wafunze Sabato ni kwa sababu Sabato ina manufaa katika kila muumini asemaye yeye ni Mkristo. Ijapokuwa wewe utajiita Mkristo mbali uwe hauna Sabato, ijapokuwa umetimiza mengi yako ndani ya Biblia iliyo mujibu wa Mkristo, ila ukakosa kutii sheria ya Sabato, hivyo basi hakuna ile itakufanya wewe ukue utakuwa katika njia ya kumjua huyu Kristo kwa kweli, na Kristo mwenyewe aliyopumzika ile Sabato. Hivyo kabla hatujaanza tutapiga dua, alafu tutaweza kuanza. Hivyo tunaomba. Mtakatifu uishie juu mbinguni, mchana huu wa leo tunakuja mbele zako Sabato yako takatifu tukiwa na wingi wa shukran, kwa maana umekuwa pamoja nasi. Tunalihimidi na kuliinua jina lako wewe uliye mtakatifu, na tunasema ni asante kwa maana umekuwa pamoja nasi, umetupa afya njema na umetupa pia na uhai ili tukaweze kukusifu na kuliinua jina lako. Hivyo mchana huu tunapoenda kujifunza somo lako linalohusiana na Sabato, na kuomba Roho wako Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi, atufunue mawazo yetu na pia na akili zetu, ili tukaweze kukuelewa sawasawa na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, na ni katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba. Amina. Asanteni sana. Hivyo tutaenda kuanza somo letu, na tutaianza kwa kusoma kitabu cha Mwanzo, kwa maana Sabato ijapokuwa mpaka hivi leo tunatii amri ya Sabato, Sabato ilianza tangu mwanzo, na hivyo tutaanza kujifunza tangu mwanzo, tukuje na maandiko mpaka mahali Mungu atatuwezesha. Hivyo basi tutaanza katika kitabu kile ni cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo 2, mstari wake ni wa kwanza na mstari wake ni wa pili. Maandiko yanasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu anasema katika Mwanzo 2 ya kwamba kwa maana katika uumbaji wa Mungu kulikuwepo na siku ya kwanza, kukawa na siku ya pili, na kukawa na siku ya tatu, Vile vile mpaka sita na ikatimia siku ya saba. Hapo ndipo wiki ilipokamilika. Na kulingana na maandiko ya awali na mpaka utimilifu wa maandiko, hakuna siku iliyokuwa imepewa majina kama vile tulivyo na majina hivi leo. Kwa hivyo pale mwanzo ilikuwa ni siku ya kwanza, ilikuwa inafahamika siku ya kwanza, ikafika siku ya sita na siku ya nini? Ya saba. Hivyo tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba. Na alipopumzika siku ya saba, sasa tunataka kujua hiyo siku ya saba, je, ndiyo siku ya Sabato? Kwa maana hiyo siku ya saba inaweza kuwa pia ndiyo siku ya Sabato ambayo Mungu alisema tuitii. Tunapoenda vile vile katika kile kitabu ni cha Kutoka 10, Kutoka kitabu ni cha Kutoka, kitabu ni cha Kutoka 10 aya yake Kutoka 20 aya yake ni ya 10, samahani, Kutoka 20 aya yake ni ya 10 inasema Kutoka 20 aya yake ni ya 10 inasema, ila tuanzie aya ya 8 tukiteremka, inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, ile ambayo tuliona Mungu alistarehe pale siku ya saba, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kulingana na Biblia, sijawahi kupata ya kwamba siku ya kwanza imebarikiwa na Mungu, siku ya pili hadi siku ya sita. Ila hapa tunaona ya kwamba Mungu anasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana, si Sabato yangu. Na ndiyo maana unapata Wasabato wanapenda kusisitiza kuhusu amri hii ya nne ya kusema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kwa maana tunapoikumbuka hatuikumbuki kama ni Sabato ni Sabato yetu, au hatuikumbuki kwa sababu tunataka kuweka hiyo siku kuwa ni bora kwa mujibu wetu kuliko siku zingine, ila tunaitakasa kwa sababu Mungu mwenyewe aliweza kuitakasa. Hivyo ndiyo maana jambo la kwanza, siku ya Sabato tunaitakasa kwa maana Mungu mwenyewe aliitakasa, akaibariki na vile vile akapumzika katika siku ile. Tunapoona ya kwamba Mungu alifanya mambo matatu ndani ya hiyo Sabato ambayo hakuna siku ingine yoyote ile Mungu aliweza kufanya jambo kama hili ndani ya siku ya Sabato. Inasema ya kwamba Bwana akaibariki siku ya Sabato. Jambo la kwanza, siku ya kwanza haijabarikiwa, siku ya pili haijabarikiwa, siku ya tano haijabarikiwa, hadi siku ya sita Mungu hakuibariki. Ila siku ya saba ambayo ndiyo Sabato, Mungu aliibariki, akaitakasa na vile vile akapumzika ndani ya hiyo siku ya Sabato. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu wa Mungu mwenyewe, anasema ya kwamba siku ya Sabato ni siku maalum kuliko siku ingine yeyote ile, ambayo hiyo siku na sisi pia tunafaa kuitakasa, tunafaa kuiheshimu, tunafaa kuilinda vile vile kama Mungu alivyoilinda. Tunaendelea kusoma katika kile kitabu ni cha Kutoka 31 ili tuendelee kusikia Mungu anasemaje.
katika siku ile ya Sabato. Kutoka 31:15 tutaenda mpaka aya ya 17. Na maandiko yanasema hivi: kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Inasema ya kwamba ni Sabato takatifu kwa Bwana, siku ya kustarehe kabisa. Najua mtazamaji, ndiyo maana tunapenda kusisitiza siku ya Sabato, kwa maana hiyo ndiyo Sabato ambayo ndani ya amri za Mungu, Mungu amesema ikumbuke. Alijua ya kwamba sisi kama wanadamu tutaisahau, na hivyo ndivyo akaandika ya kwamba tuikumbuke. Na mpaka wakati huu wa leo tunaendelea kukumbuka siku ya Sabato. Japokuwa tunakumbuka, anasema ya kwamba ni siku ya kustarehe kabisa. Kustarehe ni kumaanisha hakuna kufanya jambo lolote linaloninufaisha mimi. Lile jambo ninafaa kuwa nalifanya ni jambo linalonufaisha ufalme wa mbingu, na zaidi ya yote ni jambo ambalo linafaa kunufaisha mwenzangu kwa kuijua kweli ya mbingu. Inaendelea na kusema, kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Najua huyo ni Mungu amesema. Na huyo huyo Mungu aliyekuwa anasema nyakati zile za zamani, huyo huyo Mungu ndiye anayesema wakati huu. Japokuwa wengi wanasema ya kwamba Yesu alikuja kubadilisha Sabato, kwa maana tuko katika nyakati za neema. Wanasema ya kwamba katika hiyo neema amri ya Sabato iliondolewa. Hivyo swali linakuja kwao, kama Sabato iliondolewa kwa ajili ya neema, basi mpaka kuiba tunafaa kuiba kwa sababu pia hiyo ilifanyika kwa neema. Ila yule mtu ambaye anasema ya kwamba Sabato ilibadilishwa kwa sababu Yesu kafufuka siku ya kwanza ya juma, hivyo basi akaibadilisha kutoka siku ya saba akaileta siku ya kwanza ya juma, kwa maana alija na neema. Basi tunataka kuuliza, je, kama Yesu alikuja na neema akaondoa amri ya Sabato, amri ya wizi iliondolewa au bado ipo? Na kama ipo, mbona ni amri ya Sabato basi iliyoondolewa? Tuendelee kusoma katika mstari wake ni wa 16. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Bado pia hapo inatoa wale watu wanasema ya kwamba Sabato ilipewa Waisraeli peke yake. Basi kama ilipewa wana wa Israeli peke yake, Mungu hangekuwa na andiko la kusema ni agano la milele, kwa sababu mpaka wakati huu tuko katika nyakati za milele. Kwa maana historia ya kufunga ulimwengu wa dunia huu haujafungwa. Wakati ambapo historia ya ulimwengu huu itakapofungwa, hivyo basi ndio wanadamu watakapokuwa wametii katika amri hii ya Sabato, wataambiwa kwa kweli Sabato mmeitunza katika umilele wenu. Hivyo basi inaendelea kusema ya kwamba ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Na hiyo ndiyo sababu wa Sabato tunakubaliana na amri hii ya Sabato, kwa sababu inatuonyesha ya kwamba ni ishara kati ya mimi na Mungu, ya kujua ya kwamba hawa ndio watu wa Mungu, milki ya Mungu, kuhani takatifu. Kwa hivyo kama ni ishara ya Mungu na watu wake, basi ina maana Wale ambao hawashiki Sabato hawana kitu tunaita ishara. Kwa hivyo ishara ya wale watu wanasema ya kwamba Sabato kaondolewa iko wapi? Mtoe katika maandiko ya kwamba kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ishara ya wana wa Israeli, ishara yenyu ambayo mnakosa kutii Sabato ila mnatii siku ya kwanza ya juma, ishara yenyu kwa Mungu ni gani? Na inaendelea kusema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Na turudisha katika yale maandiko ambayo tumesoma, kwa maana Mungu alistarehe, hivyo basi sisi inatupasa hapo, hata si ya kwamba mtu achague siku yake. Mungu amesema siku ya saba. Najua kuna wengi wanasema ya kwamba ijapokuwa mimi sijapumzika siku ya Jumamosi, ila nikapumzika siku ya Jumapili, hivyo ni kumaanisha ya kwamba mimi nimetukuza Sabato yangu imekujia katika siku ya Jumapili. Hivyo wanaanza kuhesabu, ijapokuwa siku yangu nikihesabia kutoka siku ya Monday, siku yangu ya saba itakuwa ni siku ya Jumapili. Hivyo mimi nakubaliana na hayo kweli. Kwa akianza kuhesabia siku yake siku ya Jumatatu, siku yake ya saba itaingia katika siku ya Jumapili. Ila siku ya Sabato si siku ya mtu kujiamulia kivyake, wala si siku mtu ajichagulie ya kwamba kwa maana mimi nafanya kazi kutoka siku ya Jumatatu au Jumanne au Jumatatu, hivyo basi siku yangu inaanza katika Jumanne au Jumatano. Hapana, Mungu ana siku yake ya kwanza na ana siku yake ya saba. Hivyo haezi kutuambia ya kwamba tupumzike siku ya saba kama hana siku yake ya kwanza. Basi tutajuaje siku ya saba? Tutajuaje siku ya saba? Hatuwezi jua. Kwa hivyo kama hatuwezi jua siku ya saba, ni kumaanisha ya kwamba Mungu ametuambia siku yake ya kwanza. Na kama tutajua siku ya Mungu ya kwanza, basi itakuwa ni dhahiri ya kwamba pia siku yake ya saba tutaijua. Kwa maana katika kule nyakati za umilele, nyakati zile za enzi ya baba zetu wa imani, Mungu alipatiana siku na wakajua siku. Na ndiyo maana hakuna mjadala ndani ya Biblia siku ya Sabato ni ipi. Ila katika enzi hizi za nyakati za mwisho, wako watu wanataka kuuliza maswali, siku ya Sabato ni ipi? Tuendelee. Katika kile kitabu ni cha Kutoka 34 mstari wake ni wa 21. 34 mstari wake ni wa 21, maandiko yanasema hivi: utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Pale Mungu amesema kazi yeyote usifanye ndani ya Sabato. Hapa pia anatuambia ijapokuwa unasema kazi yako ni ya kulima, au ijapokuwa unasema ya kwamba mimi nimefanya kazi yangu ya ofisi kutoka Jumapili ama kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa, hivyo basi Jumamosi hauendi kazi ya ofisi. Hivyo wewe ukaamua ya kwamba hiyo siku nitachukua jembe kwa maana nimemaliza kazi yangu siku tano, sasa hii ni siku ya sita, wacha nichukue jembe nikalime, wacha nikaende kuangalia mavuno yangu shambani. Mungu ametukanya.
Anasema ijapokuwa wewe umefanya kazi yako siku 6 au siku 5 au umefanya siku 6 kwa mujibu wa Biblia, Sabato ikaingia, ukasema kwa maana Sabato imeingia na siendi mahali, wacha nichukue jembe au nikavune mavuno. Mungu amesema usithubutu, kwa maana hiyo ni siku yake takatifu. Hiyo ndio ina maana ya utakatifu wa Sabato. Sio siku tu, hatuitukuzi siku tu, mbali tunaiheshimu Sabato, kwa maana Mungu mwenyewe aliweza kuiheshimu Sabato. Hivyo basi pia sisi tunaingia katika mtiririko wa wale watu ambao waliiheshimu Sabato, na ndiyo maana tuko mpaka hapa tunaiheshimu Sabato, tunaitunza Sabato sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tuende katika Kutoka 35 mstari wake ni wa pili. Maandiko yanasema, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Mungu amesema hiyo siku mtu awaye yote, kama wewe ni mtu mwanadamu, unafaa kutunza Sabato sawasawa na andiko la Bwana. Hivyo maandiko yanatuhakikishia ya kwamba tunapaswa kuitafuta Sabato ni ipi, kwa maana katika nyakati hizi ndiyo kuna kuchanganyikiwa. Je, Sabato ni siku gani? Je, Sabato inaingia katika muda upi? Hivyo hauna ruhusa ya mtu awaye yote kusema ya kwamba Sabato yangu inafika katika siku hii. Kwa maana, kwa mfano, siku yako inaanza Jumatatu, unaenda kazi Jumatatu, unafanya Jumatatu mpaka Ijumaa au mpaka Jumamosi. Siku yako ya saba siku yako ya sita inakamilika. Kwa hivyo siku yako ya saba itakuwa ni Jumapili. Basi umeitunza siku ya Jumapili kama vile andiko linasema, haufanyi kazi yoyote, wala mjakazi wako hafanyi kazi yoyote, wala mtoto wako hafanyi kazi yoyote siku hiyo ya Jumapili. Je, utakuwa umetimiza sheria? Itakuwa umekuwa umetimiza sheria yako, mbali sheria ya Mungu bado inakuhitaji ukamilishe. Kwa maana Mungu hajasema siku yeyote unaweza kuifanya Sabato, au Mungu hajasema siku yeyote inaweza kuwa siku ya saba, lakini amesema siku ya Sabato, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yeyote. Kwa hivyo inakuja jukumu la kila mmoja ndani ya Biblia kuchunguza hii Sabato ambayo Mungu ameniambia nisifanye kazi yeyote siku ya saba, hii siku ya saba ni ipi ndani ya Biblia? Lakini ukisema ya kwamba mimi nilikuwa nimezaliwa naendelea kutunza siku ambayo nilipata wazazi wangu wakiitunza, basi itakuwa wewe utawajibika kwa Mungu ya kwamba wewe ulipata wazazi wako wakipumzika siku ya kwanza ya juma, na wewe kwa kusoma usomi wako wa Biblia haukutaka kusoma zaidi, ila ulisoma mahali ambapo uliwapata wakisoma, ila hukutaka kujua hiyo siku ya saba Mungu anayoiongelelea pale ni siku gani. Basi utakuwa ni mwenye kuasi siku ya saba, japokuwa Umeitunza siku ya kwanza ya juma, mbali haujatunza siku ya saba. Kwa hivyo kila mmoja inatupasa tuchambue maandiko sawasawa na vile ambavyo yameandikwa. Mungu amesema ya kwamba ni kusanyiko takatifu. Twende katika Kutoka 23 mstari wake ni wa 12. Kutoka 23 mstari wake ni wa 12, maandiko yanasema hivi. Kutoka inasema hivi: siku sita utafanya kazi yako, na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika. Kisha mwana wa mjakazi wako na mgeni wapate kuburudika. Sikia mpaka nini? Usiseme ya kwamba kwa kweli mimi nimepumzika siku ya Sabato, na ninapopumzika siku ya Sabato nina gari langu ambalo kazi yake ni kubeba abiria, kubeba mizigo, au kufanya kazi yoyote ya uchimbaji au kazi ingine yote ya kulima. Hiyo ndio maana Mungu amesema ng'ombe na punda wapate kupumzika siku hiyo ya Sabato. Kwa hivyo ijapokuwa wewe ni msabato, wewe unatunza siku ya Sabato sawasawa na Biblia, sawasawa na andiko la Mungu, sawasawa na lilivyoandikwa na Mungu mwenyewe, unatunza Sabato. Ila nina gari langu ambalo linabeba abiria, haujatunza Sabato kiukamilifu. Hivyo inasema ya kwamba yule driver ambaye anaendesha hilo gari pia yeye anafaa kupumzika siku ya Sabato. Pia yule mjakazi wako ambaye anafanya kazi ya nyumba, usimwache kwa nyumba akifanya kazi na wewe umeenda kutunza Sabato kanisani. Inatulazimu pia huyo mjakazi apumzike siku hiyo ya Sabato. Na ndiyo maana Sabato ikifika tunakuwa na furaha, kwa maana tumepata pumziko. Tunapumzika kutokana na kazi zile ambazo tumekuwa tukizifanya kwa juma nzima. Biblia inaendelea kusema hivi katika kile kitabu ni cha Walawi 23, kitabu ni cha Walawi 23, mstari wake ni ule wa 3. Maandiko yanasema hivi: mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Hiyo inaingia ya kwamba hiyo Sabato ambao hiyo Sabato imeingia, tunafaa kuwa na kusanyiko takatifu. Na hii kusanyiko takatifu tunafaa kuwa tunakubaliana, tumekubaliana, tunakubali Sabato. Na hivyo basi wale ambao tunakuwa na kusanyiko takatifu ni wale ambao wanakubaliana na Biblia, wanakubaliana na andiko la Mungu. Kwa hivyo usiseme ya kwamba natunza Sabato ila ukaenda kufanya shughuli zako siku ya Sabato, ijapokuwa hujafanya kazi, umeenda kwa starehe, umeenda kuangalia wanyama, umeenda kuogelea, umeenda kutembea bila kutembelea wagonjwa, bila kutembelea mayatima, bila kutembelea wajane, bila kutembelea wale ni mateka au wafungwa, ila wewe umeenda kufanya shughuli zako. Biblia inajua haujatunza Sabato. Hivyo basi itakubidi, itakulazimu ukaweze kutubu kwa kosa la kuvunja Sabato, kwa kuenda kufanya shughuli za kujiburudisha mwenyewe. Hivyo Biblia inasema ni kusanyiko takatifu. Wapenzi, hivyo maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba Sabato ni nini, siku ya saba ni nini. Bado tutaendelea kuchambua Biblia katika kile kitabu ni cha Kumbukumbu 5, ila tusiende Kumbukumbu 5, nadhani tusome Luka 13. Luka 13, Luka 13 mstari wake ni wa 14. Luka 13 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema hivi. Andiko lasema hivi: Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, wale wakuu wa sinagogi walikuwa wanamtafuta sana Yesu ili waweze kumshtaki. Na jambo yapo ya mambo ambao walikuwa wanamtafutia ni kwa ajili Yesu alikuwa anaponya watu siku ya Sabato. Ila umkumbuke Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ana uungu ndani yake. Anajua Sabato ni nini. Hivyo hakuna wakati wowote angeweza kuvunja Sabato. Na hiyo jibu lake linaingia katika aya ya 15, inasema hivi: Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kunyweshwa? Na ukumbuke ndani ya kitabu cha Kutoka, Mungu amesema ya kwamba mpaka ng'ombe na punda wako akaweze kupumzika siku hiyo ya Sabato. Ila hao wanafiki ambao wanamkuta Yesu kwa sababu ya kuponya nafsi, wao wenyewe wanavunja Sabato kwa kuwafungua ng'ombe zao, punda zao. Ndiyo maana Yesu anawaita wanafiki. Anaendelea kusema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Naelewana? Hapo ndipo hekima ya Yesu na hekima ya wakuu wa sinagogi ilidhihirika au ilionyeshwa wazi ya kwamba Sabato ni nini. Kwa sababu wale walikuwa wanatunza Sabato kivyao, yani kimwili, wanapigana na Sabato, ila Sabato ni zaidi. Yesu anasema huyu mwanamke ambaye amefungwa na shetani miaka 18, kufunguliwa kwake siku ya Sabato ni dhambi wapi? Ni dhambi ipi Yesu alifanya kwa kufunga mtu ambaye alikuwa amefungwa na shetani miaka 18? Hivyo basi Yesu anatudhihirisha ya kwamba Sabato ni ya kuokoa nafsi. Sabato ni ya kuokoa mtu ambaye amefungwa na shetani. Na ndiyo maana katika kile kitabu ni cha Luka 14 vile sijui 14 inasema ya kwamba Mtu akimwangusha mtoto wake au mwana wa mtu akianguka katika shimoni siku ya Sabato, au punda aanguke shimoni siku ya Sabato, utamwacha aweze kuangamia kwa sababu ni Sabato? Hasha! Hauwezi kumwacha aangamie, kwa sababu ukimwacha aangamie siku ya Sabato, alipoanguka shimoni, hivyo imekuwa wewe umemchangia yule kupoteza maisha yake. Na siku ya Sabato ni siku ya kuokoa nafsi. Na ndiyo maana Yesu anasema hapa katika kitabu kile ni cha Luka hiyo 13:14 ya kwamba amefanya kosa gani? Hivyo basi tusiwe kama wao wanafiki waliokuwa katika enzi za Kristo. Tunafaa kufanya yaliyo haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunafaa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu siku hiyo ya Sabato. Tunafaa kuwasaidia wenzetu zaidi na zaidi siku hiyo ya Sabato. Usimuache mtu akaweza kuangamia siku ya Sabato ukasema ya kwamba unatunza Sabato na umemwacha mtu katika mashaka, umemwacha mtu katika unyonge, na uko na uwezo wa kumtoa katika unyonge wake. Hivyo usaidie mtu siku hiyo ya Sabato asikaweze kuangamia hiyo siku ya Sabato, kwa maana atakapoangamia siku ya Sabato utahukumiwa, utahesabiwa kuwa una haki, utahesabiwa hauna haki, kwa sababu umefanya yasiyo mapenzi ya Mungu siku ya Sabato. Hivyo katika kile kitabu ni cha Nehemia, Nehemia pia hakuweza kunyamazia watu ambao wanavunja siku ya Sabato. Hawakuweza kunyamazia watu wanaofanya kazi siku ya Sabato. Hivyo twende katika kile kitabu ni cha Nehemia 13, Nehemia 13 mstari wake ni waka 15, Nehemia 13:15. Maandiko yanasema hivi, sikiza Nehemia katika nyakati zake.
Nitolee. Haiwezi toka, imefungwa huku ndani.
Kama hivi leo Nehemia akaweza fufuka katika mauti, akaweze kuiona dunia ambayo imeingia katika dhambi, biashara zimenoga katika siku ya Sabato, watu kujienjoy kumezidi katika siku ya Sabato, watu kufurahia imekuwa katika siku ya Sabato, watu kuenda kuona wazazi, watu kwenda kutoa mahali, watu kwenda kufanya yaliyo tamaa ya mioyo yao wanaifanya siku ya Sabato.
Imefungwa na msumari. Ama uko ndani. Imefungwa. Imefungwa.
Nehemia angelauka, angefufuka hivi leo, aweze kupata vile dunia inaelekea, kwa kweli angefanya kama alivyofanya wakati wake. Nehemia 13 mstari wake ni wa 15 hadi 17. Maandiko yanasema hivi: siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato kama leo, na wengine waliochukua miganda na kuwapikia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizoga walioileta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Walikuwa wanauza vyakula kama hivi leo. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu. Hivi leo ukienda katika soko zetu, wanasema siku ya Sabato biashara zimenoga. Wanauza samaki kama siku za Nehemia, wanauza kila aina ya bidhaa ambayo ipo duniani siku ya Sabato.
wakisema ya kwamba biashara siku ya Sabato imekuwa ni njema, kwa maana kila mtu ambaye anafanya kazi kutoka siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, siku yake ya kufanya maneno yake ya kinyumbani inakuwa ni siku ya Sabato, ili siku ya Jumapili aweze kuenda kanisani kama ilivyo desturi yao. Ila hiyo siku ambao unaifanya kuwa inoge katika soko, katika biashara yako, hivyo unahatarisha maisha yako ya kuingia katika moto wa jehanamu Yesu atakapokuja na ufalme wake. Je, hapo ni kujiuliza, je, katika mimi maisha yangu na utendaji kazi wangu nitafufuka katika ufufuo wa kwanza au utakuwa ufufuo ule wa pili? Utakapokuwa ni ufufuo wa pili, huo ni ufufuo ambao hauna nguvu kulingana na Biblia katika Ufunuo. Ila ufufuo wa kwanza ndio ambao una faida kwa muumini yeyote au kwa mwanadamu yeyote, kwa sababu ufufuo wa pili watafufuliwa wale ambao wamekwisha kuhukumiwa. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalolifanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato? Nehemia akafufuka hivi leo akaweze kupata na kwamba biashara zimenoga siku ya leo ya Sabato. Basi atauliza, ni jambo gani hili munalolifanya siku ya Sabato? Hivyo, kwa maana najua wengi watauliza ya kwamba hayo maandiko yote umeyatoa ni kweli, ila hayaonyeshi ya kwamba siku ya Sabato ni ipi. Hivyo basi, kwanza twende katika kile kitabu ni cha Isaya 56 mstari wake ni wa pili, tunapomalizia na kitabu hicho ambacho nitakachokitoa cha kuonyesha dhahiri ya kwamba Sabato tunaijuaje ya kwamba siku ya saba ni Jumamosi. 56 mstari wake ni ule wa pili, maandiko yanasema hivi: heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Hivyo Sabato sio mchezo kwa maisha ya mwanadamu. Isaia anasema ya kwamba heri mtu yule ambaye anauzuia mkono wake usifanye maovu siku ya Sabato. Afadhali wala mgeni aambatanaye, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake, wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu. Hivyo ukiitunza siku ya Sabato na kutokuihalifu Sabato kwa mkono wako au vile vile kwa mguu wako, kwa kutembea mahali ambapo unainajisi Sabato, hivyo basi maandiko yanasema heri wewe unayefanya maneno siku hiyo, unayetunza Sabato kwa namna hiyo. Twende katika kile kitabu ni cha Luka 23 mstari wake ni kuanzia wa 52. Maandiko yanasema hivi: mtu huyo alikwenda kwa Pilato Akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Huyu ni mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Yesu alipokuwa amesulubishwa siku ya maandalio, kama vile maandiko inasema, alipokuwa amesulubishwa akafariki juu ya mti, Yusufu wa Arimathea akaenda akamwendea Pilato. Yusufu wa Arimathea, ukumbuke ya kwamba pia alikuwa ni mmoja wa wakuu wa serikali ya Pilato, au alikuwa ako ndani ya serikali ya Pilato au ndani ya serikali ya wanyakati hiyo. Kwa hiyo akienda kuomba mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mfuasi wa Yesu kichini chini, alikuwa anamfuata Yesu, alikuwa anafuata mafunzo ya Yesu, si hadharani, mbali alikuwa anayafuata siku baada ya siku, Yesu anafunza namna gani. Hivyo basi Yesu alipokufa pale msalabani, kwa maana aligongelewa pale msalabani, Yusufu wa Arimathea akaenda kuuomba huo mwili wa Kristo. Alipouomba mwili wa Kristo, akaenda akaufunga. Maandiko yanasema akauweka akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile Yusufu wa Arimathea aliyochukua mwili, maandiko anasema na siku ile, anatupatia siku ni ipi? Ilikuwa siku ya maandalio. Hiyo siku ndani ya Biblia inaitwa maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo maandalio, wakati huu tunasema Good Friday, wakati Wakristo wengi wanasherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo. Hivyo wanasema ya kwamba ni Good Friday. Kama ni Good Friday, maandiko hayajui ni Good Friday, ila hasemi ya kwamba ni Ijumaa, ila maandiko yanasema siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Hivyo siku ya maandalio ikiisha, siku ambayo inafuata baadaye ni Sabato. Kwa hivyo kama sisi leo tunasema hiyo siku Yesu alipotundikwa msalabani, akafa msalabani, hiyo siku tunasema ni Friday. Basi kama ni Friday, Sabato iko mbele ya Friday. Kwa hivyo upende usipende, ubishe usibishe, siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi kwa mujibu wa Biblia. Na kama wewe utabisha siku ya Sabato ni Jumamosi, basi inakulazimu hiyo Biblia ambayo unayeisoma utoe fungu ambalo inasema ya kwamba Sabato ni siku ya kwanza ya juma. Kwa mujibu wenyu ni siku ya Jumapili. Utoe andiko. Kama hautatoa, basi itabidi ukubali andiko linalosema ya kwamba hiyo siku ifuatayo siku ya maandalio ni Sabato. Kwa hiyo ni Saturday. Tusikie kama walifanya yaliyokuwa wanataka kufanya kaburini. Kuna wengine wanaenda kuzika hadi Sabato. Sikia wanafunzi wa Yesu kama walifanya hayo siku ya Sabato. Inaendelea kusema mstari wa 55, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, Waliliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Bwana asifiwe. Andiko lasema ya kwamba hawakurudi kumpaka Yesu mafuta siku ya Sabato, kwa maana ingekuwa wanaasi Sabato kwa kufanya yaliyo mapenzi yao wenyewe siku ya Sabato. Yesu amelazwa kaburini, Sabato imeingia, na Sabato kuingia kwake ni siku ya kwanza ya Mungu inaisha jioni na inamalizika jioni. Kwa hivyo siku ya Friday itakapotua, jua litakapotua, Sabato inaanza kuingia. Na ndio maana unapata Yesu alipowekwa kaburini siku ya maandalio, siku ya Sabato, maandiko yanasema ikaanza kuingia, kwa maana jua likaanza kutua. Jua lilipotua, kwa maana wameenda safarini nyumbani, wakatengeneza manukato, Sabato ikawa ishaingia. Hivyo hawangerudi kule kaburini kufanya yaliyo mapenzi yao ya kumpaka Yesu mafuta. Haikuwa, kwa maana wakapumzika kama andiko linalosema, ikumbuke siku ya saba uitakase, siku sitafanya kazi yako yote, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Wakatimiza hiyo amri kwa kustarehe siku ya saba, wakastarehe Sabato. Wakaja siku ya kwanza ya juma, kama andiko linalosema katika kile kitabu ni cha Luka 24 mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni Ijumaa. Siku ya kwanza ya juma ni kama tunavyosema ni Sunday. Siku ya kwanza ya juma wale wanafunzi wakaja ili wakaweze kupaka manukato Yesu, ila Yesu ashafufuka. Hivyo hata yale manukato walioandaa hayakupakwa Yesu, kwa sababu haikuwa na manufaa yoyote katika imani ya Mkristo. Hivyo basi, hiyo ni dhahiri ya kwamba Sabato tumeona ndani ya Biblia ni siku takatifu, siku teule, siku ya heshima, siku Mungu mwenyewe aliweza kupumzika. Kwa hivyo mpenzi, japokuwa uko pale haukuwa unaelewa siku ya Sabato ni ipi, basi Mungu akusaidie. Mungu kwa neema yake akuweze kukufikishia neema hiyo ya kujua ya kwamba siku ya saba ni Sabato ya Mungu, ya kujua ya kuwa siku ya Sabato ni siku ya kuheshimiwa milele. Hivyo utakapofikiwa na ujumbe huu, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuinua. Unapokuwa unafanya mambo yako, zingatia ya kwamba Mungu anakuhitaji. Mungu anahitaji ibada yako siku ya Sabato. Ila ninaposema nafunza funzo hili la Sabato, hakuna mahali nimesema ya kwamba Sabato inaokoa. Maana wengine wanaweza kimbia kusema ya kwamba nani alisema Sabato inaokoa? Sijasema Sabato inaokoa, ila nimefunza moja ya amri ambazo ziko ndani ya Biblia Mungu alivyotuamrisha tuweze kufanya. Basi japokuwa nimetunza Sabato, ila nikawa mwizi, ila nikawa muabudu sanamu, na ijapokuwa nimetunza Sabato, ole wangu, bado nitahukumiwa kwa ajili kuna amri zingine. Na hivyo ndivyo kitabu ni cha Yakobo kinasema, Yakobo 2:10 inasema ya kwamba ijapokuwa umetimiza amri zote, ila ukajikwaa katika amri moja, umekuwa mvujaji wa zote. Kwa hivyo hii ni moja yazo ya zile amri Mungu alizotuweza kutupatia. Kwa hivyo wapenzi, tuzingatie amri hii ambayo imepuuzwa na mamilioni na mabilioni ya watu duniani kwa kuto kuiheshimu Sabato, ikiwemo Waislamu, ikiwemo Wakristo, ikiwemo Wabaniani, ikiwemo Wahare Krishna, ikiwemo dhehebu zozote ambazo unaweza kuzitaja. Wote ambao tumeanguka katika mtego huu wa kuto kuiheshimu Sabato, kama hatutarudi katika msingi wa kuikubali Sabato, kutunza Sabato sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi japokuwa tutafanya yote kumtumikia Mungu, bado tutahukumiwa kwa amri ya Sabato. Hivyo naomba tukaweze kumalizia pale, na tutamalizia kwa dua. Tutakapopiga dua, basi tutakuwa tumeshamaliza kipindi chetu na somo letu siku ya leo, somo la Sabato. Hivyo tuweze kuamini na tuweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu uishie juu mbinguni, twakuja mbele zako tena masaa haya ambayo umetuongoza kwa kujua neno lako, kusoma neno lako, kulisema kama lilivyo stahili. Mfalme wa ajabu, nimekuwa tu kipaza sauti cha kupasa neno lako likaweze kuenea duniani kote, ili likaweze kusaidia wale ambao wangetaka kurekebika na kujua na kujifunza yaliyo mapenzi yako. Jina lako litukuzwe unapokuwa unagusa kila mmoja na kuelewa somo hili sawasawa na mapenzi yako na kufanya marekebisho, kwa maana tuko katika nyakati hizi za mwisho ambazo nyakati zimekimbia na shetani anafanya jitihada ili akaweze kuwapoteza wengi na kuweza kufanya yasiyo mapenzi yako ili tukaweze kuangukia katika moto wa jehanamu. Hivyo tunakuomba ukaweze kutuokoa, ukaweze kutufikishia neema yako, ukaweze kurekebisha maisha yetu ili tukaweze kufanya yaliyo mapenzi yako, na ni kupitia Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Barikiweni na Mungu aweze kuwabariki sana na sana na sana.